Naitwa Elizabeth Tido Mwaseba, ni mkazi wa eneo hili la Isyesye Vingunguti. Mimi ni mmoja wa kati ya waathirika walioathirika na hizi mvua zinazoendelea na kusababisha mafuriko kama mlivyoona. Haya maji yalikuja Jumanne jioni. Mvua baada ya ile mvua kubwa kunyesha, tukaanza kusikia kuanzia majira ya saa 4 tukaanza kusikia nini kelele za maji yakipita, tukahisi labda ni maji tu ya mvua yanapita, lakini tulipotoka nje tukahamaki kuona maji yanaendelea kusambaa yanasambaa. Tukaamka tukaamshana majirani kutaka kuona namna gani tunafanya, tukajua labda haya maji yatapita, lakini haya maji hayakupita kwa wakati. Asubuhi tulipoamka siku ya Jumatano, kazi ikawa ni ile ile, wengine yameingia mpaka ndani, wengine ndani hayajaingia, lakini hali halisi ni hii. Kwa tumeishi na haya maji, watoto hawaendi shule. Haya, tayari tumeshapata magonjwa, wengine wametutupia mambwa huko kwenye maji, tunapata shida ya harufu, hali ya hewa imechafuka, mbu wengi ndani. Kwa yani ni changamoto kwa kweli, hatuna raha ndani, kote ni kubichi. Wengine ambao nyumba zao hazijaisha ndani, ukiingia kwenye nyumba zao ni hali ya ubichi.
Majina naitwa Martina Msulwa, nakaa hapa kwenye eneo hili kama hivi mnavyoona, maji yametuathiri sana kwa kiasi kikubwa, yaani hata kutoka ndani kule tunashindwa kutoka na kutembea huku kwenda huko juu kununua mahitaji hatuwezi, umeona, kwa sababu maji ni yanatoa harufu, yaani yanatoa harufu. Lakini sasa tunaishukuru serikali kwa sababu imeshachukua hatua, imeanza kuchimba mitaro, maji haya yatatoka. Magonjwa tutapata pia kwa sababu hayo maji ni yanatoa harufu, alafu wenzetu wanakuja huko kama alivyosema dada na nani na mambwa yanakuja yanaozea tena huku huku. Kwa hiyo yani hali ni tete. Labda serikali jitahidi tu kutuwekea miundombinu, yaani miundombinu ambayo ni endelevu, ambayo labda itakaa muda mrefu, hata kama mvua zinakuja kubwa, maji yanaweza labda yanakuja afu yanarudi kwenye mtaro mkubwa, kwa sababu shida ni kule kwenye mtaro mkubwa, ni mdogo, kwa hiyo unashindwa kuweka maji, kupitisha maji mengi, ndio maana mengine sasa yanakuja huku kwenye makazi ya watu.
Jina naitwa Eva Alfred. Toka maji yameanza kuingia hapa, sisi tuna kama wiki 3 tuko ndani ya maji. Yaani unakuta hata kwenda kununua vitu ni shida. Yaani tuseme kama leo nimekula saa 11 nashindwa nifanyeje na watoto, mpaka nipate mtu wa kubaki na watoto ndo nitoke. Kwa hiyo ni shida jinsi ya kuvuka kwenye maji. Hapa ndo nilikuwa nawaza, nasema mwanangu, tuchukue mawe tupate hata njia angalau tuwe tunapita juu ya mawe, lakini hatuwezi napo.
Cha kwanza miundombinu haipo, yaani mji umejengwa, barabara hazipo, na tukio linapotokea ndio madhara yanapotokea haya. Na kama madhara tuliyopata sasa hivi, mtu mwingine anaweza kaona ni kawaida, lakini ni athari kubwa ambazo zinatokea kwa watu. Mojawapo, haya maji yanavyozidi kukaa, magonjwa yanatokea, na uongozi wa serikali una delay mno kufanya action ambayo wanatakiwa wafanye. Wanasingiziana, yani wanasema vitu ambavyo havipo, kwamba swala ambalo lilitakiwa lifanyike siku moja linachukua wiki nzima. Sasa mwisho wa siku itakuwaje? Ina maana watu hao wanaathirika. Kama una ufugaji unakuta vitu vinakufa, watoto wadogo hawawezi kupita kwenda shuleni, wengine wameacha shule kabisa, sasa hivi hawaendi shuleni. Serikali bado ilikuwa inaangalia tu, wanafika wanashangaa, wanasema kesho kesho, hakuna kitu. Sasa serikali imetuacha.
Jina anaitwa Ibrahim John Mwampwani, ni diwani wa kata ya Isyesye, halmashauri ya jiji la Mbeya. Baada ya kuwasilisha changamoto hii kwa muda mrefu kwenye vikao mbalimbali vya serikali, hatimaye serikali ikaiona kilio cha wananchi wa kata ya Isyesye kwa kutuingiza kwenye mradi wa mkubwa kabisa wa Benki ya Dunia kwenye miradi ya TACTIC, kwa maana ya maboresho ya miundombinu kwenye majiji.
Kwa hiyo mradi huu eneo hili la Isyesye pamoja na kata zingine tupo kwenye mradi wa TACTIC, kwa maana ya mradi wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kujenga mtaro mkubwa kwa ajili ya kuzuia mafuriko kwa wananchi. Na huu mradi huu mtaro upo kwenye mradi wa TACTIC kama ninavyosema, na huu mradi wa TACTIC una awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa sisi mradi wa Isyesye upo kwenye awamu ya pili kwenye miradi ya TACTIC. Kwa sababu sasa uko kwenye awamu ya pili, lakini kwa sasa eneo hili limekumbwa na mafuriko, maji yameingia kwenye nyumba za watu, na kwa tathmini iliyofanyika nyumba zaidi ya 30 ambazo zimejawa na maji yamezingira nyumba zao kabisa, japo madhara ya kibinadamu hayajatokea, tunashukuru Mungu sana, lakini madhara ni kwenye mazingira kwa ujumla. Kwa maana ninavyosema maji yamejaa, yamejaa kiasi kwamba hakuna uwanja, lakini vyoo vimejaa maji na kadhalika. Kwa hiyo nishukuru serikali. Siku ya wiki iliyopita mamlaka za viongozi wa serikali walifika hapa, ikiwepo ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mbeya na mstahiki meya. Wamekuja viongozi. Baada ya kukutana nao na wataalamu wetu, tumejadili, tumeangalia, na baada ya kuona wataalamu wamefanya tathmini, ikaonekana tufanye hatua ya kwanza ni kusafisha mtaro ili kuwezesha maji kutoka kwenye makazi yaingie kwenye mtaro mkuu, halafu yaweze kupita na kuelekea huko mbele yanakokwenda. Kwa hiyo hatua hizo zilifanyiwa kazi kuanzia